Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitumai kila mtu ni mzima. Leo nimekuja na somo ambalo nilikuwa nikiulizwa sana na walimu na wanafunzi wakiniuliza. Wengi walikuwa wakiniuliza kwamba mbona kazi zetu sisi tukifanya hazijibu. Leo nataka niwaletee tu mukhtasar kidogo wa namna gani ya kufanya. La kwanza, kama unafanya tiba hii ya visomo, kutoa majini, kuondoa uchawi, kuondoa sihiri, kuvuta mapenzi, kutenganisha, lazima la kwanza kabisa uwe na uchamungu. Uwe na uchamungu. Uchamungu, uwe unaswali kama ni Muislamu, uwe unaswali swala zote, unafunga hususan sunna hizi za Jumapili, Jumatatu na Alhamisi na masiku meupe pia unafunga hizo. Jambo la pili ni uwe katika hali ya usafi, uwe msafi, nguo zako ziwe safi, sehemu yako unaofanyia hiyo shughuli iwe safi, mwili wako uwe msafi, iwe umeshika udhu. Jambo la tatu, kuelekea kibla, uwe unaelekea kibla. Jambo la nne, kumhimidi Allah, kumwekea sifa Mwenyezi Mungu, kumhimidi, kumshukuru, kumwomba upate nguvu kwenye hiyo kazi. Jambo jingine ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, mara zile ambazo wewe utakuwa una uwezo nazo. Baada ya hapo, anza kazi yako. Ukimaliza kazi, ukimaliza kisomo chako ambacho umekifanya unakifanya, ama kazi ambayo unaifanya, ukimaliza mswalie tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu omba dua zako. Basi wakati umemaliza kuomba dua zako, haya, kama umefanya kazi ya talasimu, umefanya kisomo, tegemea umefanya nini. Basi kama ni kazi ya talasimu, kwa mfano ni mahaba, labda unatengeneza mapenzi kwenye nyoyo za mtu, basi masaa yake ni saati zuhra yaumuha, saati zuhra ambayo ni siku ya Ijumaa, ambayo saati zuhra siku ya Ijumaa inaingia saa 1 na saa 2 na saa na samahani, sio saa 2, ni saa 8, saa 1 na saa 8. Na usiku wa Ijumaa, usiku wa Ijumaa mtu ataka kubuli mambo yake yafanikiwe, mambo yake yaende sawa, basi ni saatu utarid yaumu zuhra, saatu utarid yaumu zuhra, ambayo ni siku ya Ijumaa, saatu utarid. Tunakijua kwamba Juma saa 1 ni zuhura, saa 2 ni utarid. Kwa hiyo saa 2 ndio unafanya kazi ya kubuli. Kuna kubuli inda nasi, kubuli ambayo watu wanakubali, watu kukubali, basi siku yake ni yaumu shamsu saati zuhura. Yaumu shamsu ni Jumapili, saati zuhura, shamsu zuhura. Kwa hiyo hiyo ni saa 2 siku ya Jumapili. Kutengeza swalha baina rajul wa zaujata, kuweka suluhu baina ya bwana na mke ni yaumul mushtara wa saati zuhura. Mushtara ni siku Alhamisi, zuhura mushtara mirihi shamsu zuhura, saa 4 Alhamisi. Na iko yako mingi hayo masaa hizo nani, hali ya kutengeneza kazi kama ziko nyingi, itakana hizo zote uzijue, ndio kazi yako ukifanya itakuwa inakujibu. Sio kwamba siku yote unafanya kazi, masaa yote unafanya kazi, ile kazi itakuwa majibu yake ni kidogo mno kuliko kazi ambayo itakuwa unaifanya kwa wakati ambao unastahili. Kwa hiyo kila kazi ina wakati wake. Ikiwa ni kazi ya kufarakanisha ni siku ya Jumamosi, Saati Mirihi ama Mirihi saati Zuhal. Pia Utarid anafarakanisha, pia Utarid anafarakanisha. Kwa hiyo ni wewe kuchukua wale wanafunzi ambao wananipigia simu akiniuliza kwamba kazi zetu mbona mimi nafanya lakini haiwi, haifanikiwi. Mwanzo rudi nyuma, kuwa na ucha Mungu. Iwe unamwabudu Mwenyezi Mungu sana, unaswali sana, unafunga sana, unafanya mambo mazuri, makhairati. La pili, uwe msafi wa mwili, nguo, mahali unafanya kazi zako. La tatu, uelekee kibla. Kwa vitu kama hivyo ndio ambavyo vyafanya mtu akawa mambo yake yanakubaliwa kwa haraka, dua zako zinakubaliwa kwa haraka. Hata yule ambaye si afanye tiba, si mtabibu, lakini kama na jambo lake labda anataka kuomba Mwenyezi Mungu, basi fanya hivi, fanya hivi nilivyokuambia, maombi yako yatakubaliwa inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maswali zaidi, hii hapo nimeweka namba yangu, utanitafuta 0708 42 49 02, 0708 42 49 02. Napatikana kwa sahihi, niko Nairobi Donholm. Kwa sahihi niko Nairobi Donholm.